Wenyeviti wa kamati za skuli mkoa wa Kaskazini Unguja wamepatiwa mafunzo ya kuwajengea uwezo katika kutekeleza majukumu yao huko Mkwajuni, kituo cha elimu TC wilaya ya Kaskazini A Unguja. Mafunzo hayo ya siku moja yameandaliwa na Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Serikali za Mitaa, Tawala za Mikoa na Idara Maalumu za SMZ, ikiwa ni mwendelezo wa kampeni ya kuwarejesha wanafunzi mashuleni, wanafunzi waliokatisha masomo yao mara baada ya kufungiwa skuli zote nchini zilizokuwa zimefungwa kutokana na virusi vya korona. Kwa upande wake, msaidizi mkurugenzi wa elimu halmashauri ya wilaya ya Kaskazini A Unguja, Suleiman Juma Makame, amesema anaamini waliopatiwa mafunzo hayo yatawasaidia kwa kiasi kikubwa katika kutekeleza majukumu yao.
Mfano, kama mzazi jukumu lake ni kumsimamia mwanawe anapokuwa kule nyumbani, kuhakikisha kwamba mwanawe anadurusu masomo na kumpa malezi mema, uhakikishe kwamba mwalimu mkuu anawasimamia walimu wake kwamba wanasomesha vya kutosha.
Nao washiriki waliopatiwa mafunzo hayo wameiomba serikali kukirejesha chuo cha Manunda ili wanafunzi wanaotoroka mashuleni kuacha utoro na badala yake waweze kuendelea na masomo.
Kuna chuo cha mafunzo inaitwa Manunda. Sasa kwa maana hiyo sasa hivi hata kama itakuwa hakiweki kile chuo, lakini huu ujumbe utiwe kwenye TV, utiwe ndani ya redio kama kile kiingilio kwenye taarifa habari. Mfano mtoto alikuwa haendi skuli kuanzia tarehe ya leo akikutikana anapelekwa Manunda, anafanywa hivi, anafanywa hivi, mfano kama ule ujumbe wa kuingilia kwenye taarifa ya habari.
Serikali ichukue hatua madhubuti. Hatua madhubuti hizi ni kwa ajili ya kuhifadhi swala zima la utoro, ikiwezekana hasa hata kile chuo cha Manunda kirejeshwe, ili wale wanaozurura mitaani wachukuliwe wapelekwe kule.
Mkoa wa Kaskazini Unguja ni mkoa wenye jumla ya skuli 67 zikiwemo za msingi na za sekondari na 27 zikiwemo ndani ya wilaya ya Kaskazini B na 40 wilaya ya Kaskazini A Unguja. Mtazamaji wa ZinjibarTV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu ZinjibarTV, fahari ya Zanzibar.